Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi ndugu zanguni wapenzi wa Aisha Media, karibuni tena sana kwenye kipindi chetu Maisha Yetu, ambayo tutazungumzia mambo mengi sana tofauti tofauti, sababu maisha yetu yana mambo mengi sana mno kama mnavyoelewa. Lakini siku ya leo nimechagua tuzungumzie mada nyeti sana ambayo ni mchepuko. Wanawake wanaochepuka, wanaume wanaochepuka. Leo tunatia mada mezani, na kwa nini iwe hivyo? Kwa nini tuharibu ndoa zetu? Kwa nini tuzinyime ndoa baraka? Kwa nini tuzinyime ndoa zetu amani na utulivu sababu ya kuchepuka? Ni kipi kinakosekana mpaka watu wafanye hayo, wamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Basi ndio mada yetu ya leo. Kwa hiyo acha nianze na wanawake. Kwa kweli ni jambo la huzuni na aibu sana kusikia mwanamke anachepuka. Najua mama ambaye uko katika ujumba wako, huenda na matatizo yako. Huenda mume wako hakuridhishi, huenda mume wako hakupi amani, huenda mume wako hakufanyii kile ambacho ulitarajia utakikuta ndani kwako. Yes, labda ni hivyo. Lakini haijakupa wewe njia ya kusema uweze kufanya tendo kama hilo la kumwasi Mwenyezi Mungu la kuchepuka. Hakuna hata njia moja na turuhusu sisi wanawake kupenda wanaume wawili ama kwenda nje ya ndoa yako. Tuliumbika, asili yetu ni kumpenda mwanaume mmoja. Na ukithubutu kufanya tendo kama hilo la kupenda wanaume wawili, lazima utampenda umoja mwingine, utamfanyia nini? Istihza. Utakuwa tuko unamchezea. Kwa sababu gani? Moyo wetu tulivyoumba sisi wanawake na mwanaume huyu mmoja. Haipendezi mwanamke kufanya kitendo kama hicho. Na ni aibu. Angalia mwanamke akifumaniwa, ni aibu kubwa kuliko hata mwanaume. Kwa sababu gani? Si asili yetu sisi wanawake. Na mwanamke muungwana mtulivu, si vizuri kusema afanye kitendo kama hicho cha kuchepuka. Ni aibu kubwa sana, ni madhara kwa watoto, ni madhara kwa familia, ni majuto kwa kila mtu ambaye yuko karibu yako, mama wa Kiislamu. Aidha hata mwanamke ambaye ananisikia tu, hata kama sio Muislamu, kuchepuka ni jambo libaya sana, Mungu amelikataa na pia ni aibu kubwa. Sasa basi, yawezekana kuwa una matatizo yako ambayo yanakufanya mpaka wewe unafanya kitendo hicho cha ajabu. Mimi ushauri wangu ni kwamba kwa nini usikae na huyo mume wako chini ukamaliza hilo tatizo? Na ukiona hakuridhishi, labda hana nguvu za kuridhisha, ni vyema basi umuombe talaka uondoke kuliko kuchepuka ndani ya ndoa yako. Kuna wengine wanaogopa, nikiachika watu watanisema, wataona hivi na vile, afadhali nicheze mchezo humu. Huyo mchezo uko unaucheza ndani ya ndoa yako ni moto wa jahannam, ni kuni ambazo unazichochea. Hata kuangalia jicho la huruma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa wewe uko unatoka nje ya ndoa yako katika kufanya zinaa. Ndugu yangu, ni kheri wallahi umwambie mwanaume, bana, ni mimi nimeshindwa sababu hauniridhishi, ukatoka katika hiyo ndoa ukatafuta ule ambao unaona atakuridhisha, kulikoni kufanya uchafu kama huyo, hali ya kuwa una familia, una mume, una mama labda, na una wazazi, una watoto. Ni aibu kubwa sana. Na kitu ambacho napaswa kukwambia labda haujakielewa ni kwamba siku za mwezi ni 40. Fanya ufanyavyo, ukihisi kwamba umejificha, ila ipo siku Mwenyezi Mungu atakuvumbua, sababu jambo kama hilo lichafu lenye laana lazima Mungu akuaibishe hapa duniani na kesho akhera. Na ni aibu sana kwa mwanamke muungwana mwenye kujielewa kufanya uchafu kama huyo. Ni aibu kubwa sana. Na ukitaka kujua hata kwenye dini yetu ni kwamba asli ya hilo jambo, ikiwa mwanamke utachepuka ukafumaniwa, yani wewe ni kupigwa mawe mpaka ufe, ndo adhabu yako. Unaona ni jambo linavyomchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mwenyezi Mungu ametuambia zina ni uchafu tusiikurubie na poteza njia, inakuwaje kwa wewe uliyekirimiwa mme ukatoka nje ya ndoa yako? Wallahi unaenda kinyume na sheria ya Allah. Unatuaibisha wanawake wenzako, unajidhalilisha, pia unadhalilisha imani yako. Ni kama umevaa hijabu yako namna hii, unaivua, unajipambua hijabu, unabaki uchi hata kama umevaa. Ndiye mwanamke mwenye kuzini nje ya ndoa yake, kutafuta uchafu. Asikudanganye mtu. Huyo mwanaume angekupenda ukweli wa kukupenda, angekutamani ukweli wa kutamani, basi angekupenda ungali binti akuoe. Asingoji mwenzake kapalilia shamba lake vizuri, mimea imenawiri, yeye aende akachome mimea ambaye si haki yake. Huyo mwanaume ana laana na huyo mwanamke mna laana, na nyinyi wote mtaadhibiwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu iwapo hamtafanya taubatun nasuha, hamtofanya toba Ya kweli. Kwa hiyo nakuhusia dada yangu, nikihusia nafsi yangu, epukana sana na dhambi kama hiyo chafu, dhambi yenye aibu, dhambi yenye kudhalilisha. Haipendezi mwanamke kuchanga mwanaume, hicho si asili yetu, tuepukane nacho moja kwa moja. Naenda na kwa wewe kaka yangu ambaye unanisikia, umemoa mke wako unampenda, lakini umeona hakuridhishi mpaka uende kwenye mahawara, uende yani shahawa zimekutenganisha kabisa mpaka hadi na familia yako. Hata kuachia chakula ndani imekuwa hadi, imekuwa nzito, afadhali umpe hawara. Wallahi utaulizwa kaka yangu, sababu umetupa uadilifu, umetupa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekukabidhi kama amana. Watoto na mke ni amana kaka, na utaulizwa. Hayo unamfanyia mwanamke, unamwacha na majonzi, analia usiku na mchana, humpi haki yake. Na unapokwenda kuchepuka huko kwa wanawake wengine, ukija nyumbani umechoka, hautaki hata mke wako akuguse. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii dhulma unayomfanyia mwanamke, huu uchafu ambao unamletea kumnyima baraka ya ndoa yake, wallahi utaulizwa. Unamfanya mnyonge, lakini kumbuka kwamba machozi ya mke hayana pazia mbele ya Allah. Anapolia mke wako kwa uchungu, jua utaulizwa na utalaanika, na vile vile Mwenyezi Mungu atakuaibisha hapa duniani mpaka kesho akhera, iwapo kama ndiye maisha ambayo umeyachagua. Umeacha chakula, nyama iliyopikwa vizuri ya halali, ukaenda kula nyama ambayo si ya halali, ya haramu, ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza kabisa. Huna hata kichefuchefu kaka yangu. Unaenda kuokoteza wanawake, huenda akakupa ukimwi, huenda akakupa maradhi, ikawa nani atakuwa ni victim? Nani ambaye atakufa kwa kile ambacho hakijui? Ni mke wako, aidha ni watoto wako. Kaka, kumbuka familia, acha mambo ya ajabu, kwa sababu kama wewe unasikia hukuridhika na mke mmoja, hujatosheka na mke wako kwa kile anachokifanyia, ni kheri uoe mwanamke mwingine kuliko ni kumwasi Mwenyezi Mungu katika zinaa. Haipendezi kaka yangu, haipendezi ambavyo wanaume wa kisasa wanafanya. Mnachepuka, mnatesa wake zenu na njaa ndani, mnawanyima haki yao mnapokuja, mnawachukulia kama mizoga na hali ya kuwa ni wake. Wallahi mtaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu na mtapata matatizo makubwa sana. Huyo mwanamke ni mwenzi wako, ni mshauri wako, ni mpenzi wako. Mungu amekwambia muoe mwanamke sababu hii moja, litaskunu ilaiha, ili upate utulivu. Lakini umewacha utulivu ambao umehalalishiwa na Allah tabaraka wa taala, umeenda kutafuta uchafu nje ya ndoa yako. Basi ujue kama Mwenyezi Mungu, inna Allaha kana alaikum raqiba, Mwenyezi Mungu anawachunguzeni, Mwenyezi Mungu anawatazameni kwenye ndoa zenu, na amelithibitisha hilo katika Qur'ani, katika hutubatul haja ambayo Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu mcheni Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha ambaye amewaumbeni kutokana na nafsi moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidi kusema wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Hiyo yote ni katika ndoa. Katika ndoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia watu kupata watoto wengi wa kiume na watoto wengi wa kike, ndugu yangu. Lakini aya ya mwisho tuikumbuke inayotisha, nasema inna Allaha kana alaikum raqiba, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawachunguzeni, anawatazameni mambo yenu. Kwa hiyo wanandoa wote wako survey, wanatizama na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote tunayofanya katika ndoa tujue kama Mwenyezi Mungu anatutizama, yawe ya siri yawe ya dhahiri, Mwenyezi Mungu anaona kila kitu. Kwa hiyo nakuhusia kaka yangu, dada yangu, kama kweli unafanya hayo mambo, acha. Usitizame ya juzi na ya jana, ganga yajayo, fanya toba kwa Mwenyezi Mungu akusamehe, na tuendelee na maisha ambao maisha yatakuwa kiimani, maisha ambayo yanafaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni hayo tu kwa siku ya leo katika kipindi Maisha Yetu. Inshallah next Friday tutaletea ingine mada nzuri tena yenye kuwapendeza. Kwa hiyo tuendelee, wenye hawaja subscribe msahau kusubscribe kwenye Aisha Media, na pia vile vile ukitaka kuuliza swali tia komenti yako hapo chini, nitakujibu inshallah. Na kipindi kitakaporuka mjitahidi kurushia link ya wengine na wengine ili waweze kufaidika. Yote haya tunayafanya kwa ajili ya kusaidia jamii na kusaidia wale ambao labda wanafanya mambo bila kuyajua. Hakika Aisha Media, mtetezi wa tamaduni. Masalam.
Mtaratibu, si mwingi wa kuongea, muangalifu Kweli anajielewa,